Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Jerry Silaa amewataka wananchi kuzifahamu anuani zao za makazi na kuzitumia katika kujitambulisha. Waziri Silaa ameyasema hayo jijini Dodoma alipokuwa akifungua maadhimisho ya wiki ya anuani za makazi na kusisitiza kuwa ni muhimu kwa kila mwananchi kuwa na anuani ya makazi.
Rai kwa wananchi kuhakikisha wanazifahamu anuani zao za makazi na kuzitumia katika kujitambulisha. Kwa ufafanuzi zaidi, wafike kwa watendaji wa mitaa, vijiji ama kwa sheria zao au kwa waratibu wa mfumo wa anuani za makazi wa halmashauri. Kutambua na kutumia anuani za makazi kutakuwa ni kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu.
Vilevile, Ofisi ya Rais TAMISEMI imesema mfumo wa anuani za makazi umeleta manufaa makubwa katika kuboresha huduma za afya na elimu.
Tumeona namna ambavyo mifumo hii inarahisisha upatikanaji wa elimu kielektroniki, upatikanaji wa huduma za afya kielektroniki, upatikanaji wa huduma za ardhi kielektroniki, na maeneo haya yote kwa kiasi kikubwa yanasimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI ni wanufaika wakubwa sana wa mfumo huu, na tunaendelea, Mheshimiwa Waziri, kuwashukuru sana na kuendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba wananchi wenzetu wananufaika na mpango huu mzuri.
Taasisi kama Tume ya Taifa ya Tehama na Shirika la Posta Tanzania pia zimesema mfumo huo umesababisha urahisi katika utoaji wa huduma.
Kuna wajasiriamali mbalimbali wanaotumia mfumo huu, na watu wengi wanaweza kuwa wanautumia mfumo lakini hawajui. Kama kwa mfano tumeleta hapa vijana ambao wamefanya bunifu zao wenyewe, na hizo bunifu zinahusiana na kwamba kuipeleka huduma kwa mtu kwa kutumia kidijitali. Kwa hiyo nyuma yake hiyo mifumo yao imeunganishwa na mfumo wa anuani wa Tanzania huu. Kwa hiyo kampuni ziko nyingi, lakini tunaendelea kuwahamasisha watu wengi zaidi, kwa sababu katika uchumi wa kidijitali kitu cha msingi kuliko vyote ni kuwafanya vijana waweze kutengeneza bunifu mbalimbali. Uhitaji wa huduma Tanzania uko mkubwa, na kuna huduma zingine zinaendana na eneo husika. Sasa tunawashauri wanapokuwa wanatengeneza hiyo mifumo yao wautumie mfumo wa anuani huu tuliokuwa nao, kwa sababu mfumo tuliokuwa nao sisi ndio una vitongoji, una mitaa yote Tanzania. Ni vigumu sana kukuta ile mifumo ya anuani ya kidunia ikiwa ina taarifa kama hizi tulizokuwa nazo hapa. Na hilo ni jambo kubwa, na hilo ni jambo sisi wenyewe tumelitengeneza wenyewe wa Tanzania kwa ajili ya Watanzania wenyewe. Mfumo huu umetengenezwa na Watanzania, vijana wa Kitanzania husika.
Wengi ambao wanaagiza mizigo, kwa mfano yuko Mwanza anataka kuagiza mzigo Dar es Salaam, hahitaji kusafiri. Shirika la Posta Tanzania tunao duka mtandao. Agiza kupitia duka mtandao, tutafunga mzigo wako, lakini lazima utuambie kwamba anwani yako ni ipi ili tukufikishie mpaka nyumbani. Tuje kwa wakulima. Niliwahi kutoa mfano wa wenzetu kutoka Moshi ambao wana mikungu ya ndizi wanaiuza pale Mabibo Dar es Salaam. Kumbuka hapa tuko Dodoma. Lakini bado tunaichukua ile mikungu ya ndizi kutoka Moshi, kutoka Himo, kutoka Rombo, kutoka juzi tulikuwa tumeenda mpaka maeneo ya Old Moshi. Tumechukua mikungu ya ndizi na kuisafirisha mpaka Dar es Salaam. Tunao magari makubwa. Kwa hiyo kwa usafirishaji sisi tuko namba moja, tunasafirisha, tunafikisha mpaka sokoni na unauza mzigo wako. Kwa hiyo kwa wakulima tuwaombe sana watumie duka letu mtandao kwa ajili ya kuuza na kununua bidhaa kupitia duka mtandao.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.